Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu mgumu tangia tumeona wiki moja kabla vikao vingi. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo ilikuwa imeandaliwa. Moja, kutuzoofisha kuelekea game yetu ya nusu fainali. Umeona leo wachezaji wengi wa Azam walikuwa hawachezi football, walikuwa wanacheza sana rafu. Yaani ilifika muda mimi nilikuwa namuelewa Mwalimu Gamondi walivyoenda mapumziko kwamba jamani, wachezaji mrelax, tuna game kubwa. Kwa hiyo hii game tuichukulie tu namna ambavyo wapinzani wanakuja kutuharibia basi, yani tusitumie tena energy kubwa, kwa sababu kipindi cha kwanza umeona Yanga tulijaribu kutengeneza nafasi nyingi sana, haikuwa upande wetu, lakini tulikuwa tunacheza ule mpira ambao unaitwa fair play, lakini wao ilikuwa sio hivyo. Yani rafu ya nani ya Pacome, umeona rafu ya yao, walikuwa wanachagua wale wachezaji muhimu ambao ni injini ya Yanga hususan kwenye maeneo ya shambulizi, ndio ambao wanaenda kucheza rafu na rafu nyingi sana. Sema tu refa naye alikuwa labda anachezesha kwa maelekezo basi. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo matokeo ambayo tumeyapata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga katika michuano ambayo inakuja.
Kutolewa kwa Pacome Yanga yote ilisambaratika.
So ilisambaratika. Unajua katika mfumo wetu lazima tuangalie ni wachezaji gani ambao wana uwezo wa kwenda kufanya matokeo mazuri sana. Pacome kwa Yanga ni kama vile anajua namna ambavyo Mwalimu Gamondi anahitaji timu yake icheze. Ndio maana umeona yani kuna kazi kubwa sana ambayo Aziz Ki alikuwa anaifanya akiwa peke yake, tofauti akiwa na Pacome. Pacome anaweza akachukua mali akaenda, wauliza kina National Al Ahly, wauliza kina Belouizdad, uliza mechi nyingi kubwa. Pacome alikuwa ni engine ya kutengeneza magoli, lakini umeona tangia ametoka yeye alikuwa hamna mtu ambaye anaweza kuchukua mpira na kwenda mbele, lakini si kama hawezi. Tayari walikuwa wanaogopa hofu ile ya kuumia, kwa sababu akili ya wana Yanga ni kwenda hatua ya nusu finali.
Unazungumziaje Feisal? Amefunga bao, amekuombeni msamaha, lakini wana Yanga ni kama hamuutaki, mliukataa msamaha wake. Kwa nini mmeamua kufanya vile?
Feisal amejua ameikosea sana Yanga kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ameitumia mechi kuturudishia msamaha, lakini hakuchagua njia nzuri. Yaani wanangu unatukanda goli la pili alafu unatuomba msamaha. Yaani ni jambo ambalo kimichezo unaweza ukamuelewa, lakini sisi wandeo wenye timu yetu tunasema kwa nini usichague siku nyingine ukaleta press ukatuomba msamaha? Unatuomba msamaha unatufunga ndugu yangu, pointi tatu zinaondoka. Kwa hiyo sizungumzii vibaya, lakini kwetu sisi wana Yanga bado tumepoteza pointi kwa pointi 4 ni pointi nyingi sana. Yaani kwa Simba jinsi ilivyo, hata ingekuwa pointi moja bado ni pointi nyingi sana. Kwa hiyo cha msingi tusiondoke katika reli. Mechi ya Mamelodi ni mechi kubwa sana. Yaani ukiwaangalia wachezaji wengi wanaifikiria mechi hiyo. Aucho anafanya mazoezi mengi sana kwa ajili ya mechi hiyo. Ni mechi kubwa sana ambayo inatupeperusha vizuri bendera yetu. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tumeyapata, Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa of course, lakini leo walikuja na mikakati yao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeelewa nini ambacho tunakihitaji, basi tukaondoka katika mtego, kwa sababu walikuwa wanatulazimisha tucheze mpira wa nguvu, wazidi kutuharibia wachezaji wetu. Wao hawana cha kupoteza sasa hivi. Wakiishia nafasi ya 3 sawa, wakiishia nafasi ya 6 sawa, hawako klabu bingwa, hawana michuano yote mikubwa. Kwa hiyo ilikuwa kwao tukiwaumiza wachezaji wa Yanga wanakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tukaona kuumia kwa Pacome, kuumia kwa yao yao inatosha, sio akatuvunjia tena timu nyingine, timu nzima tukashindwa kwenda kucheza katika mechi zinazokuja.
Wamefurahi.
Wakina nani?
Kuna watu wamefurahi baada ya alama kupungua pale.
Sasa unapunguza alama, mimi na wewe bado hajakutana mwezi wa 4. Yaani mwezi wa 4 itakuja labda kama Yanga tushaingia nusu finali, yani kila kitu kishajulikana, tunarudisha hasira zetu, saba zinaenda kusimama pale pale. Kwa hiyo acha twende South. Tukirudi watatueleza zile tano zao. Na hii ni kipolo kwa Azam, tunamsubiria katika raundi ambazo zinakuja hususan katika msimu ujao. Atatueleza tu. Yani uzuri wa Yanga ukimfanyia jambo hapa lazima ataliweka moyoni. Wamuulize Belouizdad, waulize timu nyingi za South Africa, waulize wale akina nani wale IF, muulize yule kwa timu moja inatoka Nigeria wale ambao walitufungaga Rivers. Kwa hiyo namna ambavyo Yanga unaifanyia itarudi tu. Yaani Azam wa msimu unaokuja wana tano zetu. Sasa hivi wametukuta tu kipindi kibaya ambacho tuna game kubwa na Mamelodi, ila tunakuja msimu ujao tunakuja, then tutajuana vizuri.
Shukrani Mobi.
Poa poa mzee.
Baby Mary wote wapo. Dr. Mohamed. Baby Mary, mama.
Poa kwema.
Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi, sio mchezo.
Siku hizi kwa Azam?
Mambo mazuri. Azam sisi ndugu zetu wale. Kwanza kuzingatia tunatumia uwanja wao ule kama uwanja wetu wa nyumbani, kama ndugu tu si kwetu. Yeah.
Leo mlikuwa mnashangilia ndugu zenu?
Yeah, leo tulikuwa tunashangilia ndugu zetu Azam, Kwenye mechi yake ambayo ni ya muhimu sana. Muda mrefu alikuwa ni mteja mbele ya Yanga, lakini mwisho wa siku Dube kaondoka Azam, kafunguka, kaachia uhuru na uhuru ukapatikana. Leo hii hatimaye katika dimba la Benjamin Mkapa ameweza kupata pointi 3 ambazo ni muhimu sana.
Unazungumziaje goli la Feisal?
Mimi kiukweli toka Feisal aondoke Yanga kwenda akakaa kwanza nje kidogo, hajacheza mashindano, akaja akaenda Azam. Nilikuwa ninachotamani ni kuliona goli lake siku atakalofunga. Leo hii amefunga goli ambalo ni la muhimu, goli la ushindi, goli ambalo Feisal amesema kwamba Yanga mwezi mtukufu majini hayafanyi kazi. Majini yakiwa sabu siku zote, ile ndo Yanga tunayoijua sisi. Watu wamejivunja ili kujiuza mechi ya Mamelodi ambako wanaenda kumaliza mwendo. Lakini mwisho wa siku ule ndo uwezo wa Yanga tunaojuaga sisi.
Nani kajivunja?
Mechi haijanunuliwa.
Nani kajivunja?
Nimeona Pacome kakimbia. Leo anaitwa Kouassi Etoura yao yao. Mwendo ameumaliza, dakika 90 hazijaisha. Ni mchezaji ambaye hatujawahi kutarajia. Anacheza kwenye kiwango cha hali ya juu. Jini lenyewe golikipa leo limelala chali. Wanawaza hapa wakatoe bleach au waweke black.
Akaweke black.
Lakini mwisho wa siku tumeitambua kwamba hii ndio Yanga, Yanga ambayo ikikutana na timu ambayo mechi haijatiwa mkono wote ule. Huu ndio uwezo wao wanaotakiwa kucheza.
Kwani Yanga atia mkono?
Mechi nyingi sana. Umeona ile mechi waliocheza na Yefu? Yule Yefu kwenye toka ame kurudi Singida, mechi ngapi kacheza? Kuna mechi hata moja aliyofanya masiara? Mechi zote alikuwa anashinda. Lakini umeona ule mpira wa juzi, wachezaji kama hawapo. Yefu sio kufungwa goli zile jamani. Mwenyewe hakuna asiyejua, ina wachezaji wengi wakubwa. Wameivunja Singida ile Yefu. Wameiteketeza Singida kwa ajili ya kujiweka katika nafasi nzuri. Lakini mwisho wa siku mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6. Yaani mtu anaingia kwenye ligi ana uhakika wa pointi 18. Ndio mambo haya yalikuja kutokea. Leo hii Azam ni matajiri. Azam inajiweza. Ndio maana umeona uwezo wao leo wameweza, na pale hawakuwa bora vile, walikuwa yani wanacheza kikawaida, lakini wangekuwa bora zaidi leo walikuwa wanaondoka hata na goli 3.
Kwa Prince Dube na Gundu.
Prince Dube licha ya gundu, Prince Dube ni mtu ambaye amewapa Azam uhuru wao, japo wenyewe hawatambui kwamba Prince Dube katupa uhuru. Prince Dube ameondoka kasema kwamba ile Azam ina makando kando, uyanga ni mwingi, yani kafunguka. Ndio maana umeona kwamba leo hii baada ya kuondoka vikao vilikuwa vingi. Baada ya vikao vingi wameamua kwamba tuvunje uteja. Sisi tunahitaji ligi inatakiwa kuwa na mvuto. Ligi inakuwaje na mvuto? Lazima tushindane kama wapinzani, tusishindane kama tunasaidiana kindugu. Ndio maana unaona leo mpira umechezwa, ule ndio uwezo wa Yanga, na mechi zijazo ataacha pointi 3 nyingi sana. Mamelodi wako live muda huu.
Shukrani.
Feisal.
Naam.
Feisal hajawahi kuacha ubora wake.
Halo.
Yaani Feisal hajawahi kuacha ubora wake hata siku moja.
Halo.
Una jingine?
Nilichogundua Edo, wewe ni mchambuzi mkubwa na utafika mbali.
Feisal, kwa sababu watu wengi wanatazama upande mmoja.